Hivi karibuni majina ya wasanii ambao wanawania tuzo za BET mwaka huu 2020 yalitajwa. Kwa bahati mbaya ni kwamba katika vile vipengele viwili vinavyohusisha Afrika hatupo sisi wana East Africa. Kuna mjadala mkubwa sana kwa mashabiki wakizungumza nini shida, nini kimetokea na vitu kama hivyo. Nimewapa fursa familia ya SNS, maana hii tunaita familia, waweze kusema pia kwao ni yepi kuhusiana na hili. Kwa hiyo kuna watu kadhaa ambao kupitia group letu la WhatsApp la SNS Family wameweza kuchangia mtazamo wao kuhusiana na sisi East Africa kukosekana katika tuzo hizo. Kwa mfano kama Henry Maijonga ambaye yeye pia ni mwana SNS mzuri sana, yeye ameenda mbele zaidi akakutana na washikaji wakawa wanajadili pamoja. Kwa hiyo utawasikia hapo kuanzia mwanzoni, lakini pia kuna wengine hapo mbele utawasikia vizuri wakichangia mtazamo wao kuhusiana na hili. So haya ni baadhi ya maoni tu ya wana SNS ambao wapo katika group la WhatsApp. Kwa hiyo wewe pia kama una mtazamo wowote unaweza ukacomment hapo chini pia kile ambacho kipo katika fikra zako, namna ambavyo unawaza pia jambo hili.
Kwa hiyo kwa Afrika kuna watu wangapi? Watatu, ambaye ni Innoss B, Sho Madjozi na nanili huyo nani, Burna Boy.
Na Burna Boy. Burna Boy kwa wengi.
Kwa Sho Madjozi, Burna Boy sawa, Burna Boy ana shida sana. Na kwa Sho Madjozi na Innoss B, Burna Boy nadhani nini huyu?
Ino
Huyu Innoss ni kwa ajili ya hii nini Yope.
Innoss B. Lakini kama kwa ajili ya Yope, hiyo Yope yenyewe ambayo imefanya kuwa kubwa ni Mondi.
Ni Diamond.
Ndio, kwa sababu angalia Yope ya kwanza ya kwake.
Obi.
Sawa?
Viewers ngapi?
Viewers Yope ya kwanza, ile original ile Innoss B. Mpaka sasa hivi. Ya Diamond ina viewers milioni 94.
Milioni 99.
Sasa hivi milioni 94 ya kwake sasa Yope.
Yope original milioni 30.
Lakini ukiangalia Yope original ilitoka miezi 10 iliyopita na Yope Remix imetoka miezi 9 iliyopita. Hii ina
Walifanya kuwa kubwa Yope ni na Innoss B, ina maana
of course ni Mondi. Watu wengi wamepata kumjua Innoss B kupitia remix.
okay.
Hata kuna siku moja wale yule kakake na Pogba yule. Sawa, alikuwa anacheza. Walimuuliza wacheza nyimbo gani, akasema Yope Remix.
Semi original.
Alisema Yope Remix. Kwa ile ndio ilipenya zaidi.
Kwa hiyo shida sasa inakuja wapi? Huyu nani kwa sababu ya nyimbo ya John Cena, Sho Madjozi.
Sho Madjozi nayo nyimbo yake haikuwa kubwa, sio kubwa kihivyo kulinganisha nyimbo ambazo zimetoka data.
Ile imepata platform kubwa.
Yes, sasa ana viewers milioni ya John Cena miezi 10 iliyopita.
Ukiangalia hata viewers sidhani kama ni viewers wengi. Ana viewers milioni 15. Okay.
Kwa hiyo sasa mimi nahisi kwa sababu kusema kwamba swala la viewers haliwezi lika play part hapo kwenye kutaka kusema kuwa nominated.
Lakini John Cena ni wimbo mkubwa ambao kiukweli kwa platform yake umefanyaje yani kila sehemu.
Unatambuaje kama nyimbo ni kubwa na nyingine sio kubwa?
Si ilivyo penetrate huko nje kila sehemu. Viewers tu hatoshi kuonyesha kwamba nyimbo ni kubwa kiasi gani. Naona kwa sababu kuna platform nyingi ambazo hiyo nyimbo inaweza ikaonyesha kwamba pia ni kubwa. Hata pia ilivyopiga hatua mashabiki, yani zoe yani imepasua yani kimataifa. Kwa hiyo huyo nani Sho Madjozi sio mbaya na Burna Boy sio mbaya. Naona na si ajabu kwamba kananili akawaini Burna Boy.
Mimi nakwambia sikia Sho Madjozi, hiki kipengele hakutakiwa kuwepo hapo.
Sasa shida inapokuja kwani sasa ukija kuangalia
Alitakiwa kuwa kipengele ambacho iko
sikiza, hakuna Wizkid, hakuna Davido, hakuna Diamond. Shida hiyo hapo. Hapo ni nini wanachojaribu kukiangalia BET? Uliza. Ina maana kwa East Africa nani alistahili zaidi ya Diamond? Tuzungumzie wasanii wa East Africa. Zaidi ya Diamond nani?
East Africa.
Na ambao amefanya vizuri. Tuangalie mwaka jana katikati mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunakubaliana kwa East Africa kwa mwaka jana katikati mpaka sasa hivi kwa Diamond hakuwa na nyimbo ya kusema ya kutisha kwamba trending.
Kwa sababu nyimbo ndio. Kwa sababu nyimbo ambayo imetrendi ndo alitoa makanyaga kanyaga hayo. Sawa? Akatoa manini? Ndo Yope Remix, maana toka Kanyaga Mayope Remix, ambapo sasa Kanyaga sio nyimbo ya kusema eti hiyo ya kusema eti iende kuwa nominated. Yaani kwa nominated kwa sababu ya Kanyaga hapana.
Kwa hiyo tunahitimisha kwamba kwa East Africa hakukuwa vile yani.
Lakini sasa issue na hebu
Hata Wizkid na Davido wenyewe.
nikumbushe solo kutoa nyimbo hapo katikati.
Kabla ya mambo ya Suzana nini? Sidhani. Sikumbuki kwa kweli. Naona. Hakukuwa na hit hivyo yani. Mondi mwenyewe alikuwa anaachia sana vijana wake nini yale sijui nini zile na wani sijui.
Lakini kweli kwa sababu gani?
Kwa hiyo nastahili kutokuwaweka huko.
Kwa sababu gani? Hebu ngoja kwanza.
Hakuna kitu cha ajabu.
Walichokifanya yani, hata Wizkid hata Davido hamna alichokifanya cha ajabu. Zaidi zaidi labda huyu Burna Boy. Burna Boy of course mimi nadhani ndo anaenda kushinda hii tuzo.
Kwa nini unasema Burna Boy moja kwa moja?
Ndio kila kitu, amefanya kila kitu. Yaani ukizungumzia muziki wa Afrika sasa hivi ni Burna Boy.
Kwa majina naitwa Mjema, niko TANROADS mkoa wa Njombe, ni mchaji mizani. Nafikiri wasanii wetu hawakwami, kinachowakwamisha bado anatabaka lile kwamba East Africa ni ile ya miaka 10, 20 iliyopita. Wanaamini hivyo. Wasanii wetu wana struggle sana na wanajituma, na kila mwana East Africa anaona. Niwaambie tu wana SNS jambo moja, nadhani umefika wakati tuwe na cha kwetu. Imefika wakati as East Africa kuwe na taasisi kubwa ambayo itakuwa inadili na hizi awards na wao tuwa invite. Lakini pia umefika wakati ya sisi wa Afrika kusema hatutaki kushirikishwa kwenye tuzo zao za BET, tuzo zao za Grammy. Tunakuwa watumwa kwa namna moja au nyingine. Wanaamini wao ni bora na wanatulazimisha tuamini kwamba wao ni bora kuliko sisi. It's time and it's our time kujitoa kwenye tuzo zao za huko nje. Zinatusaidia nini? Wasanii wetu sasa hivi ni wakubwa kweli kweli kushinda hizo tuzo. Kuna maana gani ukashiriki Grammy, BET upewe tuzo backstage? Kuna maana gani? Eh? Kama Chris Brown, Drake, Jay-Z wanafanya collab na Waafrika, alafu wanakutana BET, mtu huyo huyo mmepiga hit wote imeenda vizuri, mwenzako anapewa tuzo in front, wewe unapewa tuzo backstage. What does this mean? Tunatakiwa tukatae ukoloni huu ambao hatujaugundua kwanza, hatujagundua kwamba ni rasmi huu ni ukoloni, lakini ni ukoloni tayari. Wametutawala kwa njia hiyo, wanatulazimisha tuamini wao wanaweza kuliko sisi, wanatulazimisha tuamini kwamba wao wanaweza kuandaa na sisi tunapaswa kufata. Sifa za kijinga hizo ndo zinazotufikisha hapa. So it's our time tuanzishe cha kwetu as Africa, tuanzishe cha kwetu as Africa. Wao waje waombe nao tuone sasa wakina Chris Brown, wakina nani wanalalamika, mbona sikushirikishwa kwenye tuzo za East Africa za mwaka huu na hiti nyingi, walalamike na wao.
Kwa majina naitwa Sandra na naishi Sweden. Kwa hii issue ya award hizi BET ambazo walichagua and then kukakosa ndani hata East Africa. For my own point of view, si kama wasanii wanakwama. I won't talk much about Rwandans, Burundians, but at least we have some good musicians in Kenya and Tanzania. Like if we check this year, kulikuwa Sauti Sol walitoa album yao na that album had very good songs. Na kulikuwa tunaisema kama nyimbo ya Diamond ilikuwa Jeje, na it's like ilikuwa nyimbo mzuri kweli. Everywhere they were dancing Jeje Jeje. Then sijui kama vigezo, it's like the song has to be known all over the world. Maybe that's why wakaweka John Cena na kwa ile nyimbo yake ya John Cena na maybe Innoss because Yope hata hapa Sweden wanacheza Yope, Waarabu wanacheza Yope, maybe that's why. And then I really don't know what they call hit song. Hit song kama ni hit song the whole world, but I think in Tanzania, mostly in Tanzania and Kenya, they really have songs that are known by everyone. So sidhani kama kosa ni ya wasanii. And hii vitu za kusema wanapana tuzo behind the scene, this one we are not sure. Nobody knows that wanapeananga tuzo kwa wenye hawazistahili, but those tuzo zenye zinapewanga Nigeria, I can feel that they give them to their own, which I bring blames to our own East African countries. Mbona wasi, why don't we put all of us together, like countries the same way they did East African Got Talent? Why wasitie Why can't they put together and then have their own awards, and then they can be checking their own musicians and then give them awards? Na kitu kingine, in Tanzania there's this problem of fans, medias, everyone is supporting who he wants, and then when it gets internationally, no one is getting awards because maybe this radio is not playing this music, this radio is not playing this music. So this, even in their own country, maybe there's no awards. Maybe when they are giving award, it's like they see even in the country who won this award, who won the big act, who won the this and this. Then maybe when they check that, they see even that in our countries we don't have awards. I'm just saying what I think. But I think the problem is not our musicians, because we have them. Maybe Harmonize had that song that he calls Bedroom. I don't know if iko kwa level kubwa, but then Kiba had this Dodo, the song that has been danced by everyone, everywhere. So kusema hawakuweka anyone from the East Africa, sioni kama ni shida ya wasanii. Naona kuna ubinafsi fulani, kuna uselfish fulani, but then maybe they have right because they are the one giving the award, they are the one giving out the money. Then maybe, and how Africans are, it's not easy to release your money and then give it to someone else. Maybe if we can put us together, those people in entertainment industry, the ministers that are in charge, if they can put them together and then have their own awards. And then if we can do better in the countries, mostly in Tanzania, to support when it reach kupiga kura, when it reach to the level international, everyone apige kura, everyone asione kama wangu hakuenda, so I don't care, kama mi nimekosa na yeye akose, because that doesn't help. So my blame is first for the people in the industry that hawawezi kufanya hata tuzo ya wa East Africans first, and then in the country is no tuzo at all. And then tunakuja kwa mafans, they have teams, they don't, this don't support this, then it get to a problem. But then nafikiria wale walitoa BET walisusia tu wa Tanzania, because they really have good songs. That's what I think.
Mimi naamini kama kwa hiyo mada ya kusema eti wasanii wa East Africa wamekaushiwa kwa makusudi, kwa makusudi. Hivi hawaoni Diamond gisi wamemsema in different places like wamemsema kuhusu kufikisha 1 billion viewers, kitu chenye hakuna mwenye aishafanya Nigeria. So how come wanamtia ye wanamtoa? Hai make sense at all. So Innoss B wamemtia wakatoa Diamond. Maarufu maarufu ni single moja aifanya Diamond means amempaisha. Yes, Diamond hajachukulia like ikuwe big deal, ame just post na kumpongeza, yes, but lakini yeah, wametukaushia. At least Diamond angekuwepo. Kwa hivi karibuni tu, 2020 naona hakufaa vizuri, like kila mtu in East Africa hawakufocus sana na kutoa nyimbo za kimataifa, lakini still Khaligraph Jones amefaa kazi yake as a rapper. Sioni why haipo. Amepata tuzo hivi karibuni, amejitahidi kiujumla, amejitahidi. So mi naamini wametukaushia kwa huo mtu mmoja mwenye anafaa kazi vizuri, mbona hayupo? Angepashwa kuwepo like Harmonize ana Bedroom, nyimbo kadhaa like Bedroom, like other singles kwa albumu yake. Hivi karibuni ametoa na EP nini, wamewakaushia. Harmonize amekuwa, Nigeria imekuwa first country to stream his album, right? So kama wamestream album yake, ina maana anafaa kazi vizuri.
So kwa hiyo wametukaushia. At least tungekuwa hata na watu wawili kule. Hivi karibuni Nandy ame make headlines in different things. Why hayupo? Wametukaushia. So I think tunahitaji kuwa na tuzo zetu, njo cha muhimu first. Kuwa na tuzo zetu. Hawa watu wa matajiri wa East Africa wawekeze, wawekeze juu mziki ukienda hata na biashara zao zitaenda kimataifa, njo wenyewe watazitangaza juu ukiwa endorse wanazitangaza, ukiwa push, ukiwapa matuzo kibao na vitu gani, kila kitu watapush mziki, wa push na biashara, wa push na mainchi.
Kitu kikubwa ambacho kinawafanya wasanii wa East Africa wasiweze kutoboa katika industry ya mziki kimataifa, kikubwa ni mtazamo, kwa sababu unapoongelea issue ya kwamba why hawajawa nominated kwenye BET Awards 2020, hatuishii hapo tu. Hapo moja kwa moja unapata jibu kwamba hawa watu wameshindwa kutoboa katika level za kimataifa, kwa sababu ili uwe nominated kwenye ile Black Entertainment ni manake mziki wako umeufanya kimataifa, manake dunia kama dunia ikutambue, na sio tu kwa mtu unafanya mziki mzuri labda kwenye nchi yako kama nchi yako, au kama ni ndani ya bara tu lako kama lako, yani hamna mziki ambao wanautambua duniani. Umeona? Sasa mtazamo wa wasanii wengi wa East Africa bado hawajaufanya mziki kama biashara ya kimataifa, bado hawajaufanya mziki kama ni ajira ya kimataifa. Mchukulia tu mfano mdogo, yani huyu msanii wetu mkubwa Alikiba. Alikiba kwa level ambayo amefikia, alishaenda, yani kama ingekuwa ni mtu ambaye anataka kuangalia mziki katika jicho la tatu, alishaenda, alishaimba mpaka na akina Raquel yuko ile G8 sijui ile waliimba ile, alishafika. Lakini mwisho wa siku alishindwa kutumia ile fursa, alishindwa kutumia ile connection, akajikuta anarudi huku Bongo. Mpaka sasa hivi wamempindua sana Diamond. Diamond anaonekana ndo anafanya vizuri sasa anga za kimataifa. Umeona issue kama hizo. Kwa hiyo alishindwa kuona music industry katika jicho la tatu, kwamba yeye mtazamo wake kwa anaishi hapa hapa tu, kwamba bwana muziki ni bongo bongo bongo, nikijulikana bongo, nikijulikana Kenya, nikijulikana Uganda, nikijulikana wapi, basi mimi nishatoboa kimziki. Hakuangalia muziki katika jicho la tatu. Sawa. Ukija katika hii issue ya mtazamo, ambaye anaangalia muziki katika jicho la tatu, unakuta kwa mfano alivyo mtu Diamond Platnumz, yeye sasa ukija ukiangalia mtu ambaye anaangalia muziki katika jicho la tatu, mtu kama Diamond Platnumz ambaye anasema kwamba yeye anawaza pia kimataifa, shida inakuja nyingine. Hiyo ya kwanza kimtazamo, sawa, tumeona mfano tuliotoa. Shida ya pili, wasanii niseme ni nini? Kuridhika, unaona, na kile kitu ambacho amekipata. Ukiangalia Diamond kama Diamond, wengi wanamsifia kwamba huyu jamaa haridhiki, anatusua vizuri kwa sababu haridhiki, kila siku ana fight apate jambo jipya, awe mpya, ajulikane kimataifa. Lakini ukiangalia Diamond tayari kwa hatua sasa hivi, yani kila unachoongelea Tanzania kuhusu issue ya music industry, huwezi kuacha kumtaja Diamond Platnumz. Umeona, sijui YouTube ambaye amefikisha viewers milioni ngapi huko, ni yeye. Amefanya hiki ni yeye, umeona. Sasa hiyo issue inapelekea Diamond kama Diamond sasa anahisi hana mpinzani katika game tena, sio Tanzania, sio Kenya, sio Uganda, sio wapi, anahisi hana mpinzani. Kwa hiyo anakuja anajisahau katika hilo, anasahau kabisa kwamba ukiacha hii East Africa kuna watu pia anashindana nao huko nje, na jinsi ya kushindana na watu hao wa huko nje, yani ninaposema nje simaanishi nje ya bara la Afrika, no, hapa hapa Afrika hapa, West Africa sasa hii Ghana, Nigeria ambao kidogo nao muziki wanaofanya vizuri huko, kidogo kirudi chini huko South Africa, anashindwa kufight na wale kwa sababu hawatazami tena wale. Yeye akimtazama tu amesha Harmonize amwambie chochote, huyo Alikiba amwambie chochote, kwa anasahau kwamba mimi kuna watu ambao inabidi nishindane nao, akina Wizkid, akina Burna Boy, akina Davido, wao ndio watu wa kushindana nao. Yeye anabaki kuangalia tu hapa. Umeona? Kwa anajikuta anafanya vitu ni wafurahisha wa Tanzania au ni wafurahisha watu wa Afrika, anashindwa sasa kucompete na wale wa nje kule wa West Africa ambao pia wao ndo. Issue nyingine ambayo inawafanya wasanii wa East Africa washindwe kutoboa kimataifa, ipelekea hata hivyo washindwe kuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama hizo za BET.
Ni kujisahau, ni kujisahau. Umeona? Tuende kwa mifano hai. Ukiangalia kwa wasanii hapa Bongo, kwa mfano unapoongelea mtu kama Lina, Ruby, unaongelea wasanii wa kike kwa sababu shida hiyo pia wao ndo wanayo kubwa, kwa sababu mpaka leo hii hatujapata msanii wa kike ambaye ameenda akatoboa kabisa, yani kimataifa, akasema bwana, ukimtaja huyu ambaye tulikuwa tunamwangalia wote kwa jicho la tatu, Vanessa Mdee, saizi yuko wapi? Ameingia katika penzi na yule jamaa, sasa hivi amejisahau. Vanessa amejisahau totally kabisa, yani amezama katika penzi ya jamaa, amesahau kwamba mimi ni msanii, ninaishi kwa ajili ya usanii, huyu mshikaji ameniona kwa ajili ya usanii, natakiwa nifanye kazi yangu, niimbe. Umeona? Amejisahau. Lina juzi alikuwa analalamika, anamlalamikia mwanadada Nandy wakati wanaenda kulaunch ile ngoma yao Mpe na Harmonize. Anasema sisi tunakosa ushirikiano, hatuna ushirikiano kwa sababu anashindwa kutuita pale, kutualika, angalau tumpe support nini. Sasa brother, ukiangalia kwa mziki ambao ameufanya Lina, kile kipindi Lina anaenda na zile ulitemba sijui ni nini, Clouds wanamsimamia vizuri mziki aliofanya Lina. Kwa leo hiyo kumlalamikia Nandy kitu kama hicho, Lina tulitegemea awe juu, ametoboa, yani yuko anga zingine kabisa. Lakini kwa nini inatokea issue kama hizi? Bado Lina sasa hivi anafanya mziki, tunaona mziki wa kawaida. Umeona, Lina anatoa ngoma, hatushtuki, hatuitafuti ukilinganisha na Nandy. Kwa nini? Alijisahau, hakujua mimi ni nani. Umeona, hakutaka kulitumia lile jina lake, kipaji chake, brand ambayo alipata katika wakati husika katika kutusua. Sasa namna hiyo huwezi kuwa nominated hata siku moja kwa watu wanaojielewa. Shida nyingine kubwa kwa wasanii wa East Africa, umwinyi. Umwinyi ni shida kubwa sana. Umeona? Leo hii Harmonize anataka juzi juzi tu, yani Harmonize ametoka juzi juzi tu WCB, ila ilitokea show ya Clouds ile ya Fiesta ya mwisho, wanakuambia Harmonize alikuwa anabishana, Dudu Baya alikuwa anaongea juzi, watu wakamtukana kafanyaje, lakini sometime twende mbele turudi nyuma, alikuwa anaongea kitu sahihi. Umeona, leo hii Harmonize lazima ampe heshima yake Alikiba. Huwezi ukasema Harmonize aseme mimi nataka niwe msanii wa mwisho kuperform baada ya Alikiba. Alikiba of course naye lazima atamind, hawezi kukubali. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia, sitaki kusema kwamba Harmonize ndo alikosea au Alikiba alikosea au nini, ila tayari kuna umwinyi hapo unatokea. Tayari huwezi kumsimamisha Diamond na Alikiba jukwaa moja. Huwezi sasa hivi, sasa tayari Harmonize naye kamekuwa, kanajikuta naye ni mwamba. Huwezi kumsimamisha Harmonize, Alikiba kwenye jukwaa moja. Hao wasanii wengine akina Rayvanny bado huwezi kuwasimamisha kwenye jukwaa moja, na yani kila mtu anajikuta mimi bwana nina uwezo, mimi ninajua, mimi ndo mimi. Ushirikiano unapotea, unakuwa haupo. Wakati wenzetu sasa leo hii huwezi kushtuka kukuta Wizkid ameimba wimbo na nani, Davido. Huwezi kushtuka kukuta Davido ameimba wimbo na Burna Boy. Huwezi kushtuka Burna Boy, sawa, wanaweza wasiimbe wimbo, lakini ikatokea Davido amefanya issue fulani, Bona ataingia. Wizkid ame launch kitu fulani, atalika wale watu. Yani support wanapeana wenzetu, support wanapeana. Umeona? Ndio maana bado wanapasua miamba kila siku wanakuwa nominated wao. Umeona? Wako serious na game, wako serious na kitu wanachokifanya kwa sababu wameamini ile ni business yao. Umeona? Tofauti na huku pia bado seriousness hakuna, hakuna userious kwa wasanii wa East Africa. Hawako serious. Wanafanya game wajulikane tu. Mimi nikijulikana Kariakoo, Mbagala, lile Tanzania hii, nikienda Kenya nikajaza ukumbi, nikienda Uganda nikajaza ukumbi, nimemaliza. Yaani hawapi, ukiwauliza kwa kuongea tu kama kuongea ni rahisi sana kwa mimi nataka nifike kule. Mimi nataka, yani wana dream high kabisa. Lakini practically kitu ambacho wanakifanya hakiendani na ndoto ambazo wanazo. Wao wanarahisisha tu. Umeona? Leo hii Mario, ukimwangalia Mario, yani Mario tulitegemea ni awe na fight, anafanya, yani anakomaa kwa kila hali. Kwa sababu sisi tunaona kule wenzetu lugha sasa hivi sio tatizo. Diamond pia mwenyewe aliweza kupasua huyu kwa Kiswahili chake hiki hiki. Hata ukiangalia nyimbo za Nio za Mario nini, anakitia Kiswahili chake, Kiingereza kidogo tu kinakuwepo. Umeona? Kuna watu kwa South Africa Kizulu mwanzo mwisho. Huyu Majozi mpaka ile nyimbo ya John Cena ile, mpaka anamtaja John Cena anaimba na aliko uko wapi? Si Kiswahili kiliimbwa mule. Mbona mpaka John Cena alielewa? Mbona mpaka watu wakamuita kwenye show akaenda kufanya show Ulaya? Lugha sio tatizo hata kidogo. Ni uelewa tu, seriousness hakuna.
Umeona? Juzi tu dogo huku dogo wa West Africa kusini ni Nigeria, sijui yule alimba Koni yule. Namsahau tu jina. Yule dogo ametusua, amefanya ukweli leo hii amekuwa nominated. Yule amekuwa nominated kwa mziki ambaye ameufanya hapa katikati Mario, kwa mziki ambao ameufanya huyu kwa upande wa wanawake Winnie, mziki walitakiwa leo hii wawe nominated pale the same na yule mshikaji. Lakini kwa nini yule ameenda huyu hapo? Hakuna uchawi. Kama unafanya mziki watakuona. Kama unafanya mziki kweli watakuona, watakuita, utakuwa nominated. Hakuna nongo kwenye hizi tuzo.